Sid Ramovic ambaye
What's your take about the game?
Alhamdulillah, it's a beautiful game. Amazing.
Amazing.
Yes.
Okay, then.
Yes, please.
Okay, coach, do you see the performance of our team? What's your take about the performance?
Amazing. We just won the game and it's Alhamdulillah, it's a great thing.
How this is great for our country to qualify to the AFCON?
It's just an amazing thing. It's a thing that we can be proud about Tanzania and well deserved, of course.
Coach, any comment for Climate Mzize performance?
Thank you, sir. Beautiful, great, amazing.
Ramovic ambaye amekuwa ni sehemu ya mchezo huu ambapo alikuwa ni shuhuda kushuhudia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ikifuzu katika hatua hizo za AFCON, na hapo ndipo anaondoka moja kwa moja. Siku hii ya leo alikuwepo hapa na Stephane Aziz Ki.
Timu ilikuwa ishiriki mashindano yoyote ya AFCON wala WAFCON. Niliutoa wimbo, nimeposti kwenye peji yangu ya Instagram na mwagiwa matusi mengi sana, lakini mimi nilikuwa na maono, nilikuwa naona soka letu linakuwa taratibu. Nilijua huu wimbo kuna siku utakuja kufanya vizuri. Leo hii hapa leo Tanzania hii tumefuzu AFCON na timu namba 1, timu ambayo ina klasi na wachezaji. Kurasa anachezea Dortmund, ndo forward ambayo wanamtegemea, lakini leo hajatembea kwa Baka. Sijui kama ana shoot on target. That's glory to God. Mungu mwema sana. Niliwaambia watu kwamba taifa hili kuna siku itakuja kufanya vizuri, never haitakuja kutokea. So Mwenyezi Mungu mwema. Niliandika wimbo Taifa Stars Anthem, na juzi nimetukana matusi mengi sana. Nilitoa wimbo kwa ajili ya tarehe 19 Novemba. Nilikuwa nauita tarehe 19 Novemba, na nilianzisha slogani yangu ya kusema uzalendo wetu ndo ushindi wetu. Ingieni kwenye peji yangu. Nilikuja kushuti hapa Benjamin Mkapa, nilipiga magoti chini na kumuomba Mwenyezi Mungu tusaidie. Nikapata watoto wadogo wanafunzi, nikasema uzalendo wetu ndo ushindi wetu. Asante kwa Mama Samia, lakini pia hii ni dedication nilisema kwa ajili ya watu wa Kariakoo. Tumepata majonzi. Pitieni kwenye peji yangu ya Instagram, niliandika leo wakati nakuja uwanjani, wachezaji, haya ni majonzi yametutokea Kariakoo. Hatutakiwi tena kwenda kulia uwanjani. Tupigane, benchi la ufundi, piganeni wachezaji, piganeni. Yale majonzi ya Kariakoo angalau tupate faraja. Asante Mwenyezi Mungu, tumepata faraja. Goli moja limetupeleka AFCON 2000.